إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وفي رواية وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين. أحبتي في الله، إننا نمر من هذه الشهر المبارك. Sisi twaendelea kupita au tunapita katika mwezi huu, katika ile miezi mitukufu, katika miezi mitukufu minne iliyotajwa ndani ya Qur'an, mmojawapo ni huu mwezi wa Muharram. Pamoja na utukufu wake, lakini pia kuna baadhi ya matokeo yalitokea katika mwezi kama huu katika miaka hiyo ya nyuma, kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kabla ya kuzaliwa kwake. Na ni vyema inapopita misimu kama hii kukumbushana katika yale yaliyokuwa muhimu ambayo yamejengewa historia ndani ya kipindi kama hichi, yakaandikwa ndani ya Qur'an, tukawa tunayasoma kila siku, na mambo ambayo yanahusiana na masala hayo. Taban, habari ni ndefu mno, kwa sababu miongoni mwa matukio yaliyotokea katika mwezi kama huu ni tukio la Nabiullahi Musa na Firaun, ambapo ndani yake limebeba kisa chao, bali Bani Israil na wale waliokuwepo katika wakati ule. Na muda wa hutuba ya Ijumaa hautoshi kabisa kuzungumzia kisa kizima cha Nabiullahi Musa. Kwa maana kwanza ukizingatia habari ya Nabiullahi Musa ndani ya Qur'an ndio imechukua nafasi kubwa, ametajwa mara nyingi katika aya nyingi kuliko hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko hata Nabiullahi Ibrahim, kuliko hata Nabiullahi Nuh na wengine mfano wao. Nabiullahi Musa habari yake ndiyo iliyotajwa mara nyingi sana katika Qur'an kuliko habari za wengine. Sasa kuianza tangu anazaliwa, mazingira aliyozaliwa, aliyokulia, bila shaka itahitaji miezi na miezi katika hotuba hizi za Ijumaa. Na natamani kusema kwamba tusiizungumzie kwa sababu sio pahala pake sana. Asli vitu kama hivi vinapatikana katika darsa, mtu asome darasani katika darsa za sira, afuatilie huku apate kwa utaratibu, na muda mfupi wa khutba za Ijumaa utumike kwa masuala mazima ya tauhidi na mengine yaliyokuwa makubwa zaidi, yenye nafasi zaidi na umuhimu zaidi kuliko sira. Lakini katika mlango wa dharura, kwa yale ambayo tunakwenda kuyazungumzia yanahusiana na kisa chake pia, hivyo tutagusia kidogo kadri ya Allah atakavyotuwafikisha ili tufikie lengo katika hotuba yetu, katika kile tulichokusudia, na tutosheke na pale Nabiullahi Musa Aliponadiwa na Mola wake katika jabali takatifu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosimulia ndani ya sura Taha, bali sura An-Nazi'at na sura nyingine nyingine zinazungumzia jambo hilo. Wa hal ataka hadithu Musa, je, imekujilia wewe, imekufikia wewe hadithi ya Musa, habari ya Musa? Idh ra'a naran faqala lialihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda. Hapo Nabiullahi Musa alishazaliwa na mama yake, tena katika kile kipindi ambacho watoto wa kiume wanauliwa kwa amri ya Firaun. Kila atakayezaa mtoto wa kiume anauliwa, kila mtoto wa kiume anauliwa. Ni mwaka ambao watoto wa kiume wote wametakiwa kuuawa, ndio mwaka huo anazaliwa Nabiullahi Musa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa wahi mama wa Nabiullahi Musa amuweke katika mto, na anamuweka, na anakutikana na mfanyakazi mjakazi katika wajakazi wa Firaun, na anamchukua anampeleka kwa bosi wake wa kike ambaye ni mkewe Firaun. Na mwanamke yule Asia anakwenda kumwambia mumewe kwamba wasimuue yule mtoto, hadithi maarufu. Kwa analelewa pale, anakulia pale, mpaka anakuja Nabiullahi Musa anamuua mtu kibahati mbaya. Hatimaye anapewa taarifa kwamba anatafutwa ili adhuriwe. Anaondoka, anakimbia mbali ya mji, anakutana na wanaokutana nao huko, hatimaye anaoa huko, na mengine katika yanayohusiana katika kisa kirefu sana cha Nabiullahi Musa. Lakini wakati huo yupo na familia yake, ghafla anaona moto katika upande fulani. Ndipo anapoambia familia yake, nisubirini hapa, ngojeni, la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, huenda nikakujilieni kutoka katika ule moto muongozo wowote nitakaopata, au nitapata kijinga cha moto cha kuja kutuongozea ongozea katika njia na mingine mfano hayo. Au ajidu ala nari huda. Akaondoka Nabiullahi Musa, akaiacha familia yake pale, anaelekea katika sehemu ambayo moto ameuona. Allah anasema falamma ataha nudiya ya Musa, pindi alipofika, alipofikia moto alinadiwa, ewe Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayk, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako, hakika wewe Musa upo katika bonde takatifu sana la Tuwa. Akapewa maelekezo hayo Nabiullahi Musa, akavua viatu vyake, akasikiliza anachoambiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, nami Mola wako, nami Allah Subhanahu wa Ta'ala nimekuteua wewe, nimekuchagua wewe Musa, basi sikiliza yale ambayo unapewa wahai, sikiliza yale ambayo unafunuliwa. Inni ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri, hakika mimi ndiye Allah, hakuna Allah mwingine nisiyekuwa mimi, hakuna Mola mwingine nisiyekuwa mimi, basi niabudu mimi, nasimamisha sala kwa ajili ya utajo wangu, kwa ajili ya kunitaja mimi. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Hayo anaambiwa Nabiullahi Musa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa anasikia kile anachoambiwa. Akaambiwa Nabiullahi Musa, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, hakika habari ya kiyama itakuja uhakika, na nimekaribia kuificha ili aje kulipwa kila mmoja kwa mujibu wa kile anachokifanya. Akaelezwa pale Nabiullahi Musa katika aliyoelezwa mengi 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 mno na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kabla ya kufika pale, yeye aliona kama ni moto tu. Alipofika alinadiwa na akasemezwa na akasemezeka, na baadaye kuna maagizo anapewa ili ende akayafanyie kazi kutoka kwa Mola wake. Ndani ya khutba ya pili tutayafikia hayo maagizo, na huenda biidhnillahi alkarim tukaja tukafikia katika lengo ambalo tunalihitaji. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Nakuhusieni katika jambo ambalo naihusia nafsi yangu kila mara, nalo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Musa asije akakupelekesha kombo yoyote akakufanya ukengeuke yule ambaye haiamini habari ya kiyama, naye akafata matamanio yake, asije akakupindisha katika makusudio ukaja ukaangamia. Baada ya kuelezwa maelezo hayo, akaulizwa swala Nabiullahi Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, na una nini mkononi kwako ewe Musa? Wama tilka biyaminika ya Musa, na una nini mikononi mwako ewe Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'arib ukhra. Qala hiya asaya, Nabiullahi Musa akamjibu Mola wake, hii ni bakora yangu, atawakkau alaiha, na iegemea baadhi ya wakati, wa ahushu biha ala ghanami, na nainamishia majani kwa ajili ya kuwainamishia kupata malisho wanyama wangu. Tawi liko refu, napeleka bakora hii naliinamisha, na chuma majani, mbuzi wangu kondoo wangu wanapata chakula. Waliyafiha maarib ukhra, na nayo mimi ndani ya bakora hii au kwa ajili ya bakora hii matumizi mengine mengine. Ni bakora ya kawaida. Anaisifia na kuizungumzia bakora aliyokuwa nayo kwa matumizi aliyokuwa anaitumia. Qal Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alqiha ya Musa, hebu itupe hapo hiyo bakora yako. Alqiha ya Musa, itupe ewe Musa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, kile kitendo cha kuitupa tu ile ile bakora, tahamaki bonge la joka kubwa kweli kweli, tena lina spidi katika kwenda kwake, mfano wa kuyayuka vup, lishakufikia mbele, joka la kweli kweli, kiasi ambacho lilimtia hofu Nabiullahi Musa. Aliogopa sana Nabiullahi Musa. Hata leo ukiambiwa labda mathalan, hebu hiyo kofia yako, yeye kofia yangu itupe hapo, itageuka chura hiyo. Kwa hiyo wewe unaitupa ile bakora, wategemea kwamba chura. Ghafla ilo chura linalotokea hapo, farasi mdogo, nyumba ndogo, linakutizama hivi, unaogopa. Sasa Nabiullahi Musa hakujua yeye kwamba kinachokwenda kutokezea ni nyoka. Yeye kaambiwa itupe tu. Hatimaye linakuja joka, tena si la kawaida, tasa kubwa na lenye spidi na lenye mbio. Ahlul ilm wanalizungumzia hivyo joka hilo lililotokana na bakora yake dhaifu. Fa alqaha fa idha hiya ayatun tas'a qala khudhha wala takhaf, ichukue Musa, ichukue usiogope. Sanuiduha sirataha alula, tutairejesha hiyo katika namna yake, umbe lake lile lile la mwanzo, itakuwa vile vile bakora. Ichukue ewe Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa akawa anaelekea kulishika lile joka, hatimaye imerudi bakora yake katika hali ile ile ya kawaida. Wadmum yadaka ila janahik takhruj bayda min ghairi su ayatan ukhra, na huo mkono wako utie katika kopa yako, utatoka mweupe tena usio na madhara yoyote. Hiyo ni dalili nyingine, hiyo ni dalili nyingine Nabiullahi Musa.
Nabiullahi Musa anapewa miujiza hali ya kuwa mwenyewe anaiona. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala pakawa pana mazungumzo baina yake yeye na Nabiullahi Musa mpaka alipomwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firauna yeye amechupa mipaka, amechupa mipaka. Na Nabiullahi Musa akapeleka maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi shrah li sadri, ewe Mola wangu nikunjulie kifua changu, wayassir li amri, na lifanye kuwa jepesi jambo langu, na niondoshee mafundo yaliyokuwemo katika ulimi wangu. Sababu riwaya zinasema Nabiullahi Musa alikuwa na ulimi mzito mzito hivi, aidha ulikuwa ulimi wa mathe mathe au ulimi fulani ulikuwa ambao maneno yake kama hayafahamiki vizuri. Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ewe Mola wangu nifungulie yale mafundo mafundo yaliyokuwa katika ulimi wangu ili iweze kufahamika kauli yangu, iwe kuwa wazi kauli yangu. Lakini kadhalika akaomba Nabiullahi Musa afatane na ndugu yake Harun awe kama ni waziri wake kwenda katika kazi hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Aliomba aliyoyaomba hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjibu kwamba umepewa. Qala qad utita su'laka ya Musa, umepewa yale maombi yako uliomba, umepewa yote. Wakawa wako wawili sasa, ndo Allah alipoambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hatujamsoma Firauni hapa na mambo yake, madhalilisho yake kwa watu, kujiita Mungu kwake kama Allah alivyotuthibitishia hilo ndani ya sura An-Nazi'at na mengine mfano hayo. Tunamuona Nabiullahi Musa anapewa maagizo aende kwa Firauni aliyechupa mipaka, akiwa Nabiullahi Musa yupo yeye na ndugu yake Harun. Faqula lahu qawlan layyina, mkifika pamoja na ujemedari wake aliyojitia, kujiita Mungu kwake, kuogopewa kwake, madaraka aliyokuwa nayo, dhambi kubwa aliyoifanya, ushupavu wake aliyojitia hali hamna lolote. Pamoja na yote hayo na ubaya wa mambo aliyofanya na kuchupa kwake mipaka, semeni naye kwa kauli iliyokuwa laini, kauli za busara, kauli nyepesi. Msimshambulie, msimtukane, msimdhalilishe. Faqula lahu qawlan layyina, semeni naye kwa maneno mepesi laini, maneno ya busara, maneno semeni naye, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Kwa Nabiullahi Musa na ndugu yake Harun walikwenda walikuagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakutana na Firaun. Nabiullahi Musa akamdhihirishia na kumuonesha Firauni miujiza ya ajabu aliyopewa na Mola wake. Firauni naye akawatafuta watu katika wachawi eti waje kupambana na Nabiullahi Musa. Na naam, wakaleta vimazingaombwe vyao na vijijoka joka vyao vikamezwa na jijoka la Nabiullahi Musa. Wale wachawi waliotegemewa katika mji wakakiri kwamba Nabiullahi Musa ni mtume na wakasilimu. Na Firauni naye akapanda kiburi zaidi, akaleta kiburi cha hali ya juu na akataka mapambano na Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa alikuwa na uwezo wa kupambana na Firauni kwa sababu anayemtegemea Nabiullahi Musa ni yule mwenye kutegemewa na kila mwenye kutegemea na hashindwi na lolote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri Nabiullahi Musa, ondoka tu na watu wako, ondoka na Bani Israil, haya muhame hapo mkahamie katika sehemu nyingine. Kaachwa na mji wake, hakutaka kukubali. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lakini Firauni sasa akataka kuonesha ujemedari wake na kuandaa jeshi lake kuwafata Bani Israili walikoelekea, hali ya kuwa anajua hasa kwamba yule ni mtume. Anajua Firauni kwamba yule ni mtume kweli na mie si Mungu, Mungu yupo kweli. Lakini madaraka yake yakamlevya, mali zake zikamlevya, nguvu aliyokuwa nayo ya kidunia ya kutawala watu ikamlevya, kwamba ndo Nabiullahi Musa aje kuwa mtawala leo mwenye kukubaliwa, ye aanguke. Swala hili hakukubaliana nalo, akawafata lengo akammaliza Nabiullahi Musa, akamaliza Bani Israili.
Na naam, hao Bani Israili wenyewe wakati wanaondoka na Nabiullahi Musa, pia nao kuna waliokuwa imani zao ni dhaifu dhaifu, bado wana wasiwasi wasiwasi. Na naam, walipofika sehemu hakuna njia ya kupita, kuna bahari tupu, wakaanza kumlaumu Nabiullahi Musa, kila mmoja kwa kauli yake aliyokuwa akimlaumu, mpaka mwingine anafika kusema angalia sasa, inna la mudrakun, sasa tushapatikana sie na Firaun, tutafanyaje hapa? Wanaogopa. Nabiullahi Musa ametulizana, anawaambia bala inna ma'iya rabbi sayahdin, hakuna chochote hapa, mimi naye Mola wangu ataniongoza, sijakata tamaa, naye wa kuniongoza. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Na naam, ndipo alipopewa wahi Nabiullahi Musa achukue fimbo yake ile ile na aipige bahari. Baada ya kuipiga bahari, bahari ikatengeneza njia 12, kila njia na aina fulani ya makabila. Huku wakati mwingine anaipita huku, anamuona aliyekuwa upande wa pili kwamba ndugu yangu yule hajazama, kaka yangu yule yupo upande wa pili. Wanaonana katikati pana maji, njia pana maji mengine, njia, wanaonana wenyewe kwa wenyewe wa upande huu na upande mwingine. Wakavuka. Wakati wanaendelea kuvuka na Firauni amefika. Firaun walisimama kwanza wakaangalia yale mazingira, na alijua hasa hii hali si ya kawaida. Na waziri wake akamwambia vipi? Anamwambia na vipi, kama wale wamepita, sisi tutashindwa vipi kupita? Twendeni. Na wao wakajiingiza kwenye mtego, wakaingia bahari kwa vile vile na njia yake. Hata alipofika mtu wa mwisho kuingia, wote wakawemo katikati pale. Allah subhanahu wa ta'ala sasa akaiamrisha bahari irudi katika hali yake ya kawaida, na bahari ikafunga, watu wakazama. Hajulikani anajua kuogelea, hajulikani asiyejua kuogelea, kama walikuwa wanajua kuogelea. Walizama wote. Wakati huo Bani Israeli wameshavuka upande wa pili. Hapo ndipo Firaun alitamka shahada na kumkubali Nabiullahi Musa na yule aliyemtuma Musa, kama Qur'ani inavyotueleza. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaikataa shahada yake, akakataa kuslimu kwake, akaikataa toba yake. Kwa nini? Kwa sababu ilikosa sharti miongoni mwa masharti matano ya toba, nayo toba iletwe kabla muda wa kufa kwako. Yeye alichelewa, muda aliukosa, tayari anaona anakufa, sasa ndo analeta toba. Allah anamwambia alana waqad asaita qablu, unatubia hivi sasa wakati ulishakuwa muasi kabla. Akamueleza, kisha akamwambia alyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutakiibua kiwiliwili chako ili iwe dalili na alama kwa wale waliopo kabla yako. Hapa baadhi ya watu wakaleta utata mkubwa sana na kudai kwamba kwa mujibu wa aya hii Firauni aliyekuweko Misri ndo yule kaekwa na Allah mpaka leo. Hizi ni habari za uongo, si sawa, hazina dalili yoyote. Firauni aliyekuweko Misri hivi sasa siye Firauni wa Nabiullahi Musa kabisa, siye kabisa. Na kuna dalili za kidunia, na kuna dalili za kidini, na kuna dalili za kiakili ambazo zinaonesha kwamba Firauni aliyekuweko Misri sio Firauni wa Nabiullahi Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaeka watu wa pangoni miaka na miaka. Alipowapa uhai wao na kuwarejeshea, walitoka nje kama kwamba wamelala jana. Ngozi zao ziko vile vile, macho yao yako vile vile, pesa zao hazitumiki tena, waliona kama wamelala jana. Allah huyu huyu leo, Allah huyu ahidi kumweka Firaun, alafu ashindwe kumweka mpaka asaidiwe na binadamu kutiwa dawa Firauni huyo. Firauni amebakia kama skeletani, macho hana tena, ngozi imenyauka, madawa yamemkolea, nywele zote zishanyonyoka. Allah kashindwa kumweka Firauni katika umbile lake mpaka anasaidiwa kwa madawa. Lakini katika mji wa Misri, ndani ya mji wa Misri walitawala maswahaba kadhaa. Hakuna swahaba hata mmoja aliyotusimulia uwepo wa Firauni katika zama zake. Na kama angekuwepo Firauni, Kabla hata Nabiullahi Muhammad, kwanza Nabii Isa angemkuta. Maana Firaun alikufa zama za Nabiullahi Musa, akaja mwingine, akaja mwingine, akaja mwingine, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nabiullahi Isa angetusimulia katika Injili ile ya asili, ungekuwepo uwepo wa Firauni katika Misri. Nabiullahi Isa hakuzungumzia masala hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzungumzia masala ya uwepo wa Firaun. Pamoja yeye ndo alotusimulia sisi kisa cha Nabiullahi Musa, lakini hajatuambia na Firauni hivi sasa yupo. Hakuwepo. Bali maswahaba hawakumkuta, matabiina halikadhalika. Wamekuja kumvumbua hawa watu wa karne ya juzi juzi kwamba kuna Firauni wa Musa. La, siye Firauni bomu. Lakini kama haitoshi, wanaokwenda huko Misri waulizeni, wakifika katika hizo sehemu za historia wanamkuta Firauni peke yake. Kuna Firauni na mawaziri wake 9, na hawa mawaziri wamewekwa kwa aya gani? Swali watu wajiulize. Wapo huko mizoga 10 ipo huko, Firauni na mizoga menzake 9. La, tusidanganyike. Ule ni mzoga uliokotwa katika watu wa zamani. Watu wanapatia pato la nchi kumwangalia dola 50, si dola ngapi, nchi inapata pato kupitia Firauni yule, si Firauni wa Musa. Na riwaya zinaeleza Firauni wa Musa kilichofanya aibuliwe, wale Bani Israeli wale walikuwa kama hawajaamini vyema kwamba kweli kukubali katika nyoyo zao kwamba Firauni kafa kizembe vile. Mtu kajiita Mungu akafa baharini, Mungu hajui hata kuogelea. Hawezi kufa kizembe vile, yu hai tu. Ndo akaibuliwa na maguo yake ya kifalme. Bani Israeli ndo walio baada ya Firauni, wakamuona wakathibitisha, naam, kweli Firauni amekufa. Riwaya zimekhtalifiana katika kauli mbili kubwa. Kauli ya kwanza, alirudishwa baharini akawa ni chakula cha samaki. Kauli ya pili, alizikiliwa mbalini akafukiwa katika ardhi, na habari ya Firauni ikawa imeishia hapo. Hakuna Firauni aliyebaki mpaka leo, hakuna masala kama hayo. Na hili tukio la kuzama Firauni akanusuriwa Nabiullahi Musa na Bani Israili lilitokea katika mwezi 10 katika mwezi wa Muharram huu ambao tunakwenda nao. Na hii mwezi 10 insha Allah itakuwa ni siku ya Jumanne kesho kutwa, itakuwa ndo mwezi 10. Itakuwa siku kama ile ambayo alizama Firauni na walinusuriwa Nabiullahi Musa na Bani Israili. Wenyewe Bani Israili walikuwa wanaifunga siku hii kwa maagizo ya Nabiullahi Musa, bali mpaka Mayahudi walikuwa wanaifunga siku hii, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga siku hii. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum waliifunga siku hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kama nitafika mwakani nitafunga 9 na 10 ili nitofautiane na Mayahudi. Aliahidi Mtume sallam kama atafika mwaka ujao afunge mwezi 9 na mwezi 10, asiifunge 10 peke yake. Ahlul ilmi wakakaa pamoja wakatoa fatwa kwa kule kukhitalifiana na Mayahudi, mtu afunge 9 na 10, 10 na 11 au 9 na 10 na 11. Haya yataanza siku ya Jumatatu kesho kutwa insha Allah. Kwa ndani ya wiki inayokuja ni wiki moja muhimu mno, vinavyofuatana vitu muhimu mno kama utakuwa wewe ni mwenye akili. Kwa Jumatatu mwezi 9, Tasua inaitwa hiyo, unafunga tena ufunge. Jumanne mwezi 10 ndo kiini alichozama Firauni, unafunga. Jumatano itakuwa ni siku ya baada ya Ashura, funga halikadhalika. Siku ngapi hizo? 3. Jumatatu Tasua, Jumanne Ashura, Jumatano baada ya Ashura. Siku tatu muhimu sana hizi, funga Muislamu. Ukimaliza hapo unakutana na Alhamis, siku muhimu ya kufunga iliyozoeleka katika sunna, au hamwijui nyie funga ya Alhamis, funga ya siku ya 4 mtawalia. Wakati huo huo siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unakutana na yale masiku meupe yale, mwezi 13, 14 na 15.
Unamalizia Jumatatu katika sunna. Ina maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wiki nzima zimefatana kheri za kufunga wiki nzima. Basi funga ndugu yangu, tumejaa madhambi, tumejaa mashaka, tujipendekeze kwa Allah katika amali zilizokuwa bora. Min afdalil a'mali, katika amali zilizokuwa bora ni amali ya kufunga. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jannati baban. Mtume sallallahu alayhi wasallam anautangaza mlango maalum uliokuwepo katika milango ya pepo. Inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango maalum, yuqalu lahu Rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Mlango huo wa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimun, wanaingia kupitia mlango huo watu wenye kawaida ya kufunga yaumal qiyama, hiyo siku ya kiyama. Wanaingia katika mlango huo watu wenye tabia ya kufunga funga. La yadkhulu minhu ahadu ghayruhum, haingii mwingine yoyote asiyekuwa na tabia za kufunga funga. Huo mlango wa pepo unaoitwa Rayyan, wataingia. Wakisha kuingia, Mtume anasema unafungwa huo mlango, haumuhusu mtu mwingine. Bali mmoja kati ya maswahaba alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nielekeze katika jambo litakalonipa manufaa sana. Akamwambia, funga, funga kwa ajili ya Mola wako. Acheni uvivu. Wanaume tumezidi kuzidharau funga za sunna. Afadhali wanawake huwa wanazifuatilia hizi, lakini midume imezidi kuwa mivivu katika swala zima la kufunga funga za sunna. Hata zile ambazo zina matukio muhimu kama haya mtu hafungi. Tena mwingine anafanya kejeli sasa, baba wiki hiyo, zile za serikali kwa tabu, ije kuwa za private, manake Ramadhani kaifunga kwa tabu, ije kuwa za sunna. Watu wanasema hayo. Mcheni Allah sana, tuitafute pepo kwa kufunga sana. Wiki inakuja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu ijayo ni siku ya kufunga tu, tena funga zilizothibiti, tena funga zilizokuwa bora. Tufungeni Waislamu, tufungeni Waislamu, tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambariki kila atakayefunga funga hizo, na azikubali funga zake pamoja na mapungufu yatakayopatikana, na amwekee funga hizo katika mizani yake ya hasanati. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao tunasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan. Allah anakuamrisheni muwe wema na muwe waadilifu, wa ita'i dhil qurba, na kuwasaidia watu wa karibu, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi, na Allah anaukatazeni mno ya masala machafu, masala maovu na masala ya uchafu mbalimbali. Haina maana kukukatazeni huku kwamba mkifanya labda mnamkomoa yeye au kuna kitu Allah anapungukiwa. La, yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anakupeni mawaidha tu ili mpate kukumbuka. Udhkurullaha alazim alkarima yadhkurukum, kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala naye atakukumbukeni. Washkuru ala ni'amihi yazidukum, na mshukuru juu ya neema zake atakuzidishieni. Wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Allah unaopatikana ndani ya sala ni mkubwa mno kuliko unaopatikana nje ya sala. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Allah anajua yote mnayofanya. Walhamdulillahi rabbil alamin.